Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio kwanza kutizama video zetu zingine. Na kuna mwanadada ambaye anaenda kwa jina la Shangazi ambaye alikuwa alijibandikiza tu hilo jina, ni nickname, ambapo mwanadada huyo basi alikuwa amesafiri miaka za nyuma nyuma hapo, ameenda Qatar kisha alafu akarudi pande za Kenya kule Turkana, Kakuma. Lakini mwanadada huyu alikuja na idea mpya ambayo ni ya kusaidia wakazi wa Kakuma, ambapo anachanga pesa kupitia TikTok, alafu zile pesa zenye atachanga basi ananunua chakula cha watu wa Turkana wale wenye wana shida, alafu zingine anawajengea nyumba za mabati, ambao nyumba zao tunajua ni zile nyumba ambazo hazieleweki, wanapigwa na baridi wakiwa ndani, lakini yeye alichukua hiyo idea ya kuwajengea nyumba hizo ili kuwasaidia. Basi jambo hilo limepigwa vita na chifu. Alivyosikia hivyo, chifu akasema ya kuwa hufai kufanya hivyo, inafaa pesa hizo zenye una collect kutoka kwa TikTok ama watu wanachanga kutoka kwa TikTok, basi uniletee mimi kwanza, ndio mimi niweze kugawanyia hao watu. Mimi ndio najua ni nani wa kumpa na nani mwenye hafai kupewa. Hizi hapa video, watu kadhaa wamekashifu vikali swala hilo la area chief, ambapo alikuwa wanasema hafai kuingilia swala hilo. Hizi hapa video nimekuwekea, make sure unatizama, but kabla hujamaliza kutizama na kuomba uweze kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Hi. So, kuna hii issue inaendelea Kakuma, Turkana West. There's this lady anaitwa Shangazi. I personally know her as Mama Junior. This lady si mgeni wa Kakuma, amekuwa Kakuma before aende Qatar. So venye alirudi, akarudi Kakuma. Vile alirudi Kakuma, akakuja kuishi Island. Village fulani Kakuma inaitwa Island, Turkana West. So venye alifika hapo ikakuwa anaingia live TikTok. Akiingia live TikTok, mama wa kijiji wanamjoin. Anaanza kupiga story na wao. Watu wakaanza kusema now that tunapiga story na wao mama, kitu kama 2 hours 3 hours tunapiga, mnakuwa live na hawana time ya kutafuta maybe chakula, wacha tuwanunulie unga. So TikTokers wakakuwa wanachanga 100, wanachanga 50, wanachanga 200. So this lady Shangazi ikakuwa ananunua chakula live, ana record everything. Mkichanga maybe 20K kwa hiyo live, anaenda refugee, anaenda Kakuma town, ananunua chakula ya 20,000. Analeta anagaulia wa mama. Tukiona live, she has been doing this. Anakuja ananunulia wa mama karibu wa mama 20. So namba ikakuwa inaendelea. TikTokers wakaanza kusema tunawanunulia chakula, hebu tuanze kuona hii chakula ikinunuliwa inapikwa aje. Because ni TikTokers epondomche outside Kenya, wengine wametoka America, wengine wanatoka Canada, wengine wanatoka Burundi, Tanzania. Yes. So huyu dem akakuwa anaenda mpaka kwa manyumba ya watu, ya mama. Anaona chakula ikipikwa, then hao watu wakasema, ai, these people, mama wanaishi maisha mbaya. Hawana nyumba, wanaishi nyumba yenye na maboxo. Yes. Wanaishi nyumba yenye ya mabox, inaundwa na miti na box. So fanya hivi, tunachanga pesa, tunawanunulia nyumba ya mabati. So hao watu wakajipanga by next week, TikToker strangers wakachanga pesa wakanunua mabati. Within one day nyumba ya mtu mmoja imemalizwa, one room ya mabati. Next week nyumba ya mtu mwingine imemalizwa, hiyo wiki nyingine nyumba ya mtu mwingine imemalizwa. Surely shida iko wapi? Leo tunaamka tunasikia ati area chief wa Kakuma anaita Shangazi ati she need to stop that, she need to stop helping people. Ati you need, kama unachanga pesa, changa pesa TikTok, then ulete kwa ofisi ya chief, then chief mwenyewe ata identify nani ako need kwa village. Chief mwenyewe atoe hiyo msaada ya TikTok apea watu yenye wako kwa kitabu. How? Chief, how? Good Samaritan ya nyoke artu wanu Turkana. Good Samaritan ya. Surely. Like Good Samaritan. Ningara kidogo longo tunga. Eric alikuja mkaribu. Saa hii Shangazi anakuja anajaribu kusaidia, amepea chakula, chakula si kitu, eri roof. Amejengea makaribu 10 nyumba, room moja. We have been in her life. Anaingia life daily, anachanga mia mia, 50-50. Ikichanganya inakuwa 60,000. Nyumba room moja wanaamsha ya mtu mmoja. Leo wanaamua wananunua maungo, anagawia watu. Na ni daily surely. Mnaanza kusema oh protocol, oh anafaa afuate masharti ya chief. How? Like how?
Ama ni mimi sijaenda shule? How? Sheria, how? This MC has been there, MP has been there, professionals have been there, all these people have been there. What have you been doing? Umefanya nini? Shangazi amekuja tu from nowhere as a good Samaritan kusaidia watu. Juu yeye kwake anapika chakula, yeye anaishi kwa kijiji, anaishi same village, same village na watu. Yeye anapika, then jirani yake analala njaa. Umeamua kupatia jirani chakula, ukiingia TikTok jirani na kujoin, ukisema saidieni huyu unga, akisaidiwa surely. Pesa si ya serikali, pesa si yako. Surely. What is the problem? What is wrong with you people? Kwanza hao wenye wanasema wanaenda shule sijui wanasiasa. What is wrong with you? Come on.
Nasikia kitu ingine inaendelea hapa Kakuma. Kuna msichana hapa anaitwa Shangazi mwenye alienda kwa hiyo kijiji na akapata watu wanateseka matata. Kweli nakuanga nikifuatilia zile video yenye Shangazi anafanya ninaziona. Ninaona matata hata ni mgonjwa anapeleka hospitali. Mama amejifungua ana chakula na mavazi. Anaishi nyumba mbaya. Ninaona anawapatia maji, anawapea majerrican, anashughulika hadi mpaka anawatoa kwa ile manyumba ya makaratasi, nyumba mbaya mbaya, anawaweka kwa nyumba mzuri. Anahakikisha amewanunulia chakula. Na hiyo yote ni support ya Wakenya hapa TikTok. Mtu asijaribu kuingilia maneno ya TikTok, si mambo ya kijiji. Mambo ya TikTok si mambo ya kijiji. Ni Wanakenya ndio wanajitoa na roho yao ya huruma kusaidia Shangazi ili Shangazi aweze kwenda kusaidia wale wa mama wa Turkana wenye wanateseka huko. Shangazi, fanya kazi yako, mtu asisime taa yako tafadhali.
Hi guys, so ni mimi Shangazi. Yeah, before leo tulikuwa na commotion kiasi na misunderstanding na tension. Later tulienda kwa ofisi ya DCC na tukasolve issues yetu na chief. Na chief amesema yeye ana shida yote sisi Wakenya kusupport watu ya kijiji yake. Ni venye tu sikuwa nimefollow procedure that nafaa ni ambiane ni kuna I think kuna ukiingia kwa kijiji ya mtu kuna lazima uingie kwa chief ajue uko kwa area in case of security and anything. Na pia hapo nimemwelewa, mi sikuwa najua before. So pia guys, nilikuwa pia nawaomba tusisalimie chief tena kwa sababu masimu imekuwa mingi sana. Hata hawezi jua ya kazi ni gani, ya watu wa TikTok ni gani. Kuna mtu alipeana namba yake mwenye sijui ni nani. So guys, ninawapenda sana, so mnisaidie kwa sababu mimi ndo niko kwa ground. Tusimpigie tena simu ya tusimpigie tena simu, tumwache tu, tutafuata the right procedure na tutaendelea kusaidia watu wetu na Mwenyezi Mungu atatubariki sana. So hakuna mtu mwenye anakataa wale watu wa Turkana wasaidiwe, na hakuna mtu atafunga msaada ifike Turkana. So ya ni hayo tu guys, Mwenyezi Mungu awabariki na tusitume tena salamu kwa chief. Asanteni na nawapenda sana. Habari ya leo.
Nzuri sana.
Sasa nyumba imekuwa ready. Jana tulifanya contribution, tumenunua vitu za nyumba.
Asante.
Nataka uingie kwa nyumba mpya sasa.
Asante sana.
Haya, tuende kwa nyumba.
Nashukuru sana.
Haya. Yako.
Asante.
Ingia tu.
Ah! Hey, bibi ya mwalimu. Haki ya Mungu.
Asante sana. Nimeshukuru sana kwa sababu nimeona nyumba mpya.
Wasilala tena inje. Wasilala ye baridi. Vile hapo walipugusa wewe. Saa hii wewe uko Nairobi. Wanakuja karibu Nairobi pia.
Asante sana.
Na hiyo mtoto pesa.
Nashukuru sana.
Naita Shangazi.
Talala hivi. Talala sasa hivi.
Sasa kiti yako ndio hiyo.
Naona meza.
Nimeona.
Meza yako iko hapa.
Naona
Talala hivi.
Alafu kuja kuna vitu zingine tena tujamaliza kukuonyesha. Kuna makaa hapa.
makaa.
Nimeona, nimeshuhudia.
Umeona makaa yako?
Asante.
Aya, alafu pia kuna patie drum.
Bibi ya mwalimu shika.
Asante sana.
Karibu
Nimeshukuru.
Amen.
karibu.
Asante.
Kuna mtungi ya maji.
Hey, hey. Bibi ya mwalimu, hakuna stress tena ya maji.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Karibu.
Acha Mungu abariki.
Nairobi pia.
Amen. Aya, kuna jiko iko hapo.
Hey, haki ya Mungu, naona bibi ya mwalimu jiko.
Asante sana. Acha Mungu abariki.
Karibu. Amen. Kuna vyombo sasa, mpe vyombo.
Hey, ngoja. Safi, haki ya Mungu. Bibi ya mwalimu.
Sasa Jiko usiku unapikia kwa nyumba, sawa? Haya, pea vyombo, vikombe yako ndio hii.
Haya, shika.
Asante.
Nini pia
Nimeshukuru sana.
Weka kwa meza.
na ile ingine weka kwa meza hapo, shika.
Takuwa na kunyanga maji na chai. Takunywa na maji kweli.
Shika hata hii kwanza.
Nashukuru sana. Acha Mungu abariki kweli.
Haya, ona jagi ya chai.
Asante.
Patie masufuria.
Hey, ona sufuria ya nyama ndio hiyo.
Asante.
Haya, ngoja, ngoja
Nashukuru sana.
Eka kwa meza.
mama, ngoja. Ona, hey, ya
Asante.
Ya
ugali ndio hiyo.
Nashukuru sana.
ehe, karibu.
Ona ya githeri.
Asante sana.
Ona kichichingi ya chai.
Hata ya chai.
Ona miko ya ugali.
Asante.
Hey, ona magijiko pia. Hey, ngoja.
Asante sana. Mungu abariki sana.
Haki ya Mungu, masani ngapi pia?
Patie tu, si lazima uhesabu.
Eh.
Asante sana.
Karibu.
Haki ya Mungu, wana mabesheni. Besheni moja.
Asante.
Wana ngine red.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Aya, kuna hii kifuli sasa.
Haya, na kifuli ya nyumba.
Asante.
Oh, unajua kufunga?
Mimi sijui kufunga.
Hujui kutumia kifuli?
Ujui?
Kufunga vile.
Ujui? Ngoja.
Acha dada anionyeshe basi. Kwa sababu sikuwa nafunganga nyumba yoyote.
Hapo. Hujawahi? Hujawahi kitambo? Hujawahi kifuli ya Nairobi? Ngoja.
Sasa hapo hiyo mpaka nitoe kifunguu hiyo mpaka juu kifunguu imekaa hapo vibaya mpaka nitoanishe ndo mfundishe. Sasa ni sawa mama niko
Sawa.
Sawa.
kaa chini huko sasa.
Sawa.
Pole pole mama.
Sasa at least saizi umepata kwako.
Lakini nashukuru sana.
Hautakuwa unafukuzwa, si ndio?
Sana. Sasa hivi vile niko hivi, niko na furaha kabisa.
Hapo.
Hata vile nimepata hapa vile iko hivi. Mvua ikikuja mimi nalala hivi, nalala Nairobi. Nashukuru sana. Wacha Mungu amani awabariki sana.
Amen.
Wacha aongoze hata hawa kweli. Kwa sababu ametusaidia kweli.
Amen.
Mimi na mtoto wangu tulikuwa tunalala kwa mchanga, lakini saa hii hey, Mungu ametuonekania kweli.
Amen.
Hata jiko yetu tunapika nyeri nyeri nyama yetu hivi tunaweka.
Habari ya leo?
Mzuri,
Unaendeleaje?
uko poa.
Uko poa?
Eh, mimi ni mgonjwa.
Kwani wewe ni mgonjwa? Wewe ni mgonjwa wapi?
Mgonjwa tu, mwili yangu nimekauka.
Oh, pole. Sasa tumemaliza kujenga nyumba yako, si ndio? Tuingie ndani.
Asante sana.
Karibu. Unaona sasa nyumba imekuwa sawa. At least sasa utakuwa unakaa kama ile manyata yenye haina mlango, si ndio?
Eh,
Hapa hata mvua ikinyesha unakaa na watoto, si ndio?
si
Sasa kenye imebaki ni vitu ya kuweka kwa nyumba.
ni vitu tu yenye kuweka kwa nyumba. Nimesema tu unipee hiyo, unisaidie hiyo mtu, unipee vitu ya kuweka nyumba, niweke tu nyumba. Asante sana, unakushukuru sana.
Yeah, so guys, rafiki yangu ndo alitujengea hii nyumba.
Eh,
Alituma pesa ya material na ya kujenga, but akasema alafu Kenyans watu support kununua kama kiti na kununua kitanda, mattress, kama tu venye huwa tunatengenezea wale wengine. So guys, nataka mtatu support. Kesho tutakuja live na huyu mama, then tumsupport kununua viti and vitu za nyumba. Ndio at least asikae tena kwa nyumba yenye hakuna kitu, si ndio?
Tukae tena kwa nyumba hiyo. Tukae tu hapa kwa hii room Nairobi, naweka hiyo kitu. Asante sana. Na nakuomba tu kitu kidogo, unaomba tu ni light tu peke yake.
Amen.
Kama unakuwa usiku nini
Nini hiyo?
unakuwa usiku, hata kupeleka watoto kukojoa ni shida, unaogopa giza, unaogopa tu ni giza.
Oh, giza. Nje. Ehe.
Hiyo tu peke yake ndio unaomba Mungu akusaidie, akubariki hiyo vitu, akuletee yote.
Amen. Odi. Habari.
Mzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea tu poa, lakini nilienda nini? Nilienda shule.
Nini ilifanya mguu?
Nilipeleka jana jana kwa games.
Oh, uliteguka kwa games.
Nikapeleka safari hospitali.
Oh, na mmemaliza sasa mtihani?
Tumemaliza mtihani sasa nikaanza leo leo sasa kukaa tu nyumbani.
Mpaka siku gani ndio uende shule?
Monday.
Monday. Sasa unakumbuka mwenye alikununulia uniform?
Nakumbuka Elfas.
Anaitwa nani?
Elfas.
Elfas. Sasa amenituma, amesema ni si unaona venye tunajengeanga watu nyumba. Amesema nikuje nikujengee nyumba hata wewe kama watoto wengi, kama watu wengine, si ndio?
Asante sana Elfas.
Sasa nimekuja na jirani yako, kuja. Mambo.
Poa.
Unaendelea aje?
Mimi nawania mzuri sana.
Huyu ni mtoto ya jirani yako?
Mtoto ya jirani yangu. Na alikuwa anapata shida sana. Anang'ang'aika sana.
Amekuwa akiishi hapa.
Naishi kitambo hapa. Na watu yake yote alikufa. Sasa pili anakaa kwa hii nyumba hii. Kukuja hata kwa shule. Kuna pale nalalia kwa mvua. Sasa mimi nafurahi sana. Shangazi
Umeona nimeleta mabati, ndio hizo mbao, unajengewa nyumba leo, si ndio? Unasema aje?
Asante sana Elfas. Nashukuru sana Mungu. Hata mimi nikifanya nini, nikimaliza shule, nikikuwa mkubwa na kusaidia. Wewe umekuwa sasa babangu.
Amen.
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 Nimeshukuru sana Mungu sana.
Asante, shukrani.
Na wewe kama jirani unasema aje?
Mimi nafuraha sana kwa ajili hii mtoto. Naitwa jina yake Ukwang.
Ekwang,
Na alikuwa anang'ang'aika sana. Na mimi nimefuraha kabisa sana. Na mimi nimekuwa amani kabisa sana kwa Elfas. Kumaliza shule kukua yeye kubwa. Yaani hii mtoto nasaidia Elfas.
Atasaidia Elfas, si ndio? Usome sasa kwa bidii.
Si ndio?
Mvua ikinyesha utakuwa na place ya kukaa, usiku utapata place ya kusomea, si ndio? Usome kwa bidii, hata yeye umesema venye ukikuwa mkubwa pia unakuja kumsaidia, si ndio? Sawa.
Atasoma. Atasoma. Mimi ninashuhudia yeye. Mtu mwingine hawezi kuja kwa nyumba hii. Kama yeye anatoka kwa shule, chakula yake na jiko yake apike.
Utachunga yeye. Si anajua kupika.
Anajua kupiga sana. Na kukuja kwa shule kama saa 10 na malisa akuje apike ya jioni na kula.
Peke yake.
Peke na maji yake na makaa yake na maji yake.
Sawa.
Asubuhi anaenda
Asante sana.
Shule.
Nimeshukuru sana Mungu.
shule, nafunga nyumba, nashika kifuli yake.
Sawa. Aya, sawa. Wacha sasa fundi wamalize kujenga nyumba, alafu mimi nitarudi, sawa? Aya, kwa heri.
Amen.
Aya, kwa heri.
Barikia.
Nimeshukuru sana Mungu.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.